Biblia inasema kwamba akamhubiri Yesu na makutano kwa nia moja wakamsikiliza Filipo. Biblia inasema ile nia moja walileta ndugu zao, walileta watoto wao, walileta na viwete, walileta na vipofu, walileta na wale waliopooza, walileta na walio wagonjwa, walileta na waliopagawa na mapepo. Biblia inasema wote wakafunguliwa, viwete, vipofu na waliopagawa na mapepo. Mapepo yakapiga kelele, yakaondoka, yakawaacha watu wakiwa salama. Biblia inasema kwamba Samaria kukawa na furaha kubwa. Ishara zilizofanyika zilikuwa zimezidi za yule mchawi, kwa sababu yeye Filipo alikuwa na Yesu Kristo ndani yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba kukawa furaha kubwa Samaria. Samaria kukawa furaha kubwa kama ambayo unakwenda kuipata siku ya leo, ya furaha kubwa kwenye maisha yako. Biblia inasema ya kwamba na yule mchawi Simoni alipoziona ishara alizokuwa akizifanya nani Filipo, anasema na yeye mwenyewe akaamua kuchoma uganga wake na akabatizwa na akaambatana na Filipo mtumishi wa Mungu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hii ilikuwa ni furaha kubwa kwa sababu aliyokuwa anawasumbua katika eneo la Wasamaria akakamatwa kwenye kona ya 18. Ukombozi wa mtu mmoja mmoja ukaingia nyumbani kwake. Aliyeteswa na mapepo nyumbani, shambani, yakaondoka ya kumtesa tena. Maanake anga likafunguliwa, ardhi ikaitikia naam, hali ya hewa ikatulia, kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Filipo amemleta Yesu kwenye maisha ya Wasamaria. Na mimi nataka kumleta Yesu kwenye maisha yako. Ukombozi wa mtu mmoja mmoja, haijalishi pale ulipo ni wapi, haijalishi uko nyumba ya kupanga, haijalishi uko kwenye nyumba yako mwenyewe, haijalishi umewekwa na mtu kwa wakati, kwa muda, haijalishi unamshikia mtu hilo jambo kwa muda, haijalishi kwenye hiyo kazi umewekwa kwa muda peke yake, na mwenyewe akija utaondoka, lakini Yesu Kristo anakutembelea jioni ya leo, ya kwamba wale walioteseka wataona nguvu za Mungu zinatenda kazi.